Ya vitu ambavyo inatakiwa uvifanye kila siku ili kuweza kufanikiwa kwenye kile ambacho unakifanya ni kupenda kile unachokifanya ili ufike mbali zaidi. Ukiangalia watu ambao wamefanikiwa sana kwenye michongo yao ni wale ambao wamekazania kwenye kile ambacho wanakiamini, wakifanya kivizuri zaidi, then wakawa wamefanikiwa. Yeah, 2019 hii hapa, najua utakuwa na malengo yako mengi sana ambayo umeyaplan na itakuwa ni vizuri zaidi ukasimamia hayo malengo yako alafu ukafika mbali zaidi. This is your boy King Shua, Mr. SMC, the Swag Control himself. Of course, in the time ya Sprite BBall Kings TV show, and you know Sprite EATV, EA Radio ndo ambao wanaandaa mashindano ya Sprite BBall Kings. 2018 ilikuwa poa, 2017 ilikuwa poa. Vijana wengi sana ambao walipata fursa kwenye mchezo wa basketball kupitia mashindano ya Sprite BBall Kings. So huu ndo mwaka wa 2019, mwaka ambao mimi mwenyewe niliahidi inawezekana nikaingia uwanjani alafu nikawa playmaker, nikachukua mtonyo ambao utakuwa umewekwa na Sprite EATV, EA Radio. And of course mwaka 2019 utakuwa mzuri sana kwako pale ambapo utaamua kuchagua kinywaji baridi ambacho kinaweza kufanya kiu yako usisikie tena. Yani pale ambapo unakuwa unajisikia kiu, ukinywa Sprite unakuwa unajisikia vizuri sana kwa sababu inachokifanya yenyewe ni kuingia kwenye koo lako alafu kulifanya koo likawa laini alafu ikawa nzuri sana. So kama wewe ni mchezaji wa basketball pia fanya kitu kimoja tu, chukua Sprite yako, kunywa alafu ujisikie vizuri sana. Of course hii ni time ya Sprite BBall Kings, na kikubwa ambacho mimi nitakiwa nikifanye mimi na wewe pia ni kitu kimoja tu, wewe kudondoka kupitia ukurasa wetu wa Facebook ambao ni www.facebook.com/atv.tv, then niambie pale kwa mwaka huu 2019 umejipangaje katika michezo of course, lakini pia nini ambacho unataka ukifanya 2019 ili ukue zaidi tofauti na miaka mingine. Basi majibu yote itakuwa ni vizuri kudondosha kupitia ukurasa wetu wa Facebook. So today kwenye show kwa mwaka huu wa 2019 exclusive tumepiga story na rais wa TBF Magesa, na tunazungumza vitu vingi sana kuhusiana na mchezo wa basketball. Inawezekana unaona tu vile vijana ambao wanakuwa wanacheza basketball alafu wanapata fursa mbalimbali labda za kwenda nchi nyingine. Unajua vitu gani ambavyo vinakuwa vinazingatiwa na TBF? Lakini inawezekana ukawa unajiuliza TBF wanafanya kazi gani? Hiyo yote majibu atayazungumza rais wa TBF. So mimi sitaki tupige story mingi sana. Kikubwa ambacho nataka kukifanya, tunaweza tukamwangalie, lakini pia tunaweza tukamsikiliza kile ambacho atazungumza kuna exclusive interview kwenye show ya Sprite BBall Kings. Okay, so nipo na rais wa TBF Magesa. Karibu sana kwenye Sprite BBall Kings TV show.
Asante sana.
Okay, sasa mimi nilikuwa nazungumzia vitu tofauti tofauti kuhusiana na basketball. Tumeona ni mchezo ambao sasa hivi vijana wanaamka zaidi na kuupenda sana. Na kwanza kwa mwaka jana tumefanikiwa kiasi gani 2018 kwenye michuano yote ya basketball?
Asante. Mwaka jana tumefanikiwa kwenye mambo mengi kwenye mchezo wa Cup Tanzania.
Yeah.
Kwa mujibu wa kalenda yetu yale tuliyoyapanga kwa asilimia zaidi ya 99 yametekelezeka, kwa hiyo ni mafanikio makubwa. Tumekuwa na mashindano mengi. Tumeanza na ligi za mikoa, yani Regional Basketball Association Leagues ambazo zimeanza toka mwezi Februari, zimekwenda mpaka wengine wameweza mwezi wa 7 wa 8, lakini zimeenda mpaka mwezi wa 9.
Okay.
Hapa Dar es Salaam RBA ilimalizika mwezi wa 9. Kwa hiyo ukiangalia ligi kuchezwa kwa miezi takriban 7 kila siku, angalau siku 3 kwa wiki, na kunakuwa na michezo mingi tangia asubuhi mpaka jioni, ni mafanikio makubwa na hamasa imeonekana kubwa.
Okay.
Lakini pia mikoa mingi Tanzania bara na visiwani imecheza ligi zao za kikapu, kwa hiyo ni mafanikio makubwa. Baada ya kumaliza ligi za mikoa tukaenda kwenye NBL, yani ligi ya taifa ya kikapu, ambapo tukapata mabingwa wetu.
Okay.
Mashindano yalikuwa na hamasa mzuri. Tumetoka pale tukaenda kwenye mashindano ya Taifa Cup ambayo tumeyamaliza recently katika mkoa wa Simiyu, na ambao hamasa ilikuwa kubwa sana. Ukiangalia mchezo wa fainali ulikuwa kati ya Dar es Salaam na Mwanza, mpaka sekunde 20 za mwisho hatujui nani ni bingwa.
Okay.
Ukiona mchezo unakwenda hivyo ujue basi mchezo umekuwa tofauti na nyuma ambapo ilikuwa kabisa unajua timu fulani na fulani ikicheza fulani atakuwa ni mshindi.
Yeah, umekuwa.
Kwa hiyo kwa sisi kama shirikisho tumefarijika sana. Lakini pia hata ukiangalia michezo ya ligi katika ngazi ya vilabu, ushindani ulikuwa ni mkubwa sana.
Okay.
Ukiangalia mchezo wa kutafuta bingwa wa kikapu kwa taifa, yani NBL, mchezo wa fainali ambao ulikuwa ni kati ya JKT na Savio.
Yeah. Yeah.
Mchezo ulikuwa ni mgumu sana na vile vile ulikuwa ni very difficult kusema nani atashinda mchezo ule.
Yeah.
Matarajio wengi walitarajia timu fulani ishinde, lakini ikashindwa timu fulani.
Okay.
Sasa ukiona mchezo unakwenda vile, yani difficult to predict results, ujue kiwango cha mchezo kimekuwa, na maana yake ni kwamba kazi iliyofanyika ni nzuri.
Yeah.
Kwa hiyo sasa ukiacha mashindano ya kitaifa, pia tumekuwa na mashindano mbalimbali ikiwepo BBall Kings, Sprite BBall Kings ambayo imeleta hamasa kubwa sana.
Yeah.
Na sisi kama shirikisho ni matarajio yetu mwaka huu sasa iwe bora zaidi, na tutafurahi ikipanuka zaidi, itoke Dar es Salaam iende na hata sehemu nyingine za Tanzania.
Kweli kabisa. Okay.
Kwa hiyo upande huo tumefanikiwa, lakini pia tumeweza kuhost international tournaments mbili katika mwaka huu ulioisha 2018.
Okay.
Tumehost under 18, timu za mashindano ya timu za taifa za under 18 kwa zone ya 5 na yakafanyika kwa mafanikio makubwa. Kulikuwa kuna version mbili za under 18 ya 5 on 5 na 3 on 3. Kwa hiyo zote tulifanya, japo hatukuwa mabingwa, lakini kushiriki kwetu kwa mfano kwa timu ya under 18 ni mara ya kwanza kwenye mashindano ya kimataifa, lakini pia kushiriki kwa 3 on 3 pia ni mara ya kwanza.
Okay.
Kwa hiyo ukiangalia ni mafanikio makubwa. Tumetoka pale tumehost club championship kwa upande wa zone. Pia timu yetu ya Oilers umeona ilivyofanya vizuri, imeingia robo finali ambayo ni mafanikio makubwa kwa kweli.
Okay.
Na hata ilivyotolewa haikutolewa kwa tofauti ya pointi nyingi kubwa sana.
Yeah.
Kwa hiyo ukiangalia kwa ujumla wake kwa matukio na activities za kimchezo, sisi kama shirikisho tunafarijika kwamba tumefanya vizuri, na ni matarajio yangu sasa huu mwaka 2019 tutafanya mengi makubwa zaidi.
MVP anaonyesha mbombo zake pale. Sekunde ni 6 tu zilizobaki.
Aweka pointi ya 27 Baraka.
MVP anaimbiwa. I believe kuna vitu vingi sana ambavyo unakuwa umevichukua au umejifunza pia kutoka kwa rais wa TBF. Tumezungumza naye vitu vingi sana. So cha msingi ambacho nataka kukifanya tu kama ni mzazi ni kufanya kitu kimoja tu, kuwachukua wanao kwa support kuna kile ambacho wanakiamini. Kama wanaamini basketball itakuwa nzuri zaidi kwa sababu kuna fursa nyingi sana ambazo watazinyaka kutokea hapa. Okay? So time hii tufanye kitu kimoja tu, ni kwenda break, tukirudi ni story mob, lakini kuna vitu vingi sana ambavyo vipo kwenye show leo ya Sprite BBall Kings. Hivi ukiulizwa swali kwamba ni kinywaji gani ambacho kinaweza kukufanya wewe uka feel good au ukajisikia sawa kwa mwaka huu 2019, utajibu ni kinywaji gani? Of course jibu litakuwa ni Sprite. Lakini kama unafikiria kuwa mchezaji mzuri sana wa mchezo wa basketball na upate energy kubwa sana, ni kufanya kitu kimoja tu, kunywa Sprite ujisikie vizuri, alafu vitu vyote viende sawa. Na Sprite BBall Kings kwa mwaka 2018 2017 ilikuwa ni moto sana. Swali ni je, kwa mwaka 2019 mashindano yatakuwaje? Man, inabidi uendelee kuangalia Sprite BBall Kings TV show. Zipo update nyingi sana ambazo nitakuwa nakudondoshea kupitia hapa, lakini sasa hivi bado tunazungumza na rais wa TBF. So kwa hiyo tusikilize kile ambacho yeye atakizungumza, lakini vile ambavyo sisi tunavizungumza, ili mradi tu wewe ukapata elimu, lakini pia ukajua kazi ya TBF vile ambavyo wanakuwa wanaifanya. Okay, sasa hivi tunazungumza na rais wa TBF. Of course tumeona kwamba kuna matukio kila mwaka, kuna matukio, kuna kalenda ile ya TBF. Sasa tungependa kuyajua matukio na miezi pia, itakuwa ni miezi gani?
Asante. Kwanza niseme tu kwamba mwaka 2019 highlight yake nimeshaelezea, tutafocus kwenye vitu gani.
Yeah.
Jambo la kwanza tutaanza na ligi za mikoa kama kawaida, kwa sababu ligi lazima zichezwe. Mfumo wetu wa ligi umegawanyika katika ngazi tatu.
Okay.
Una ngazi ya mkoa ambapo timu zilizo katika mkoa husika zinacheza ligi yao wenyewe ndani kwa ndani.
Yeah.
Zikitoka hapo zinaenda ngazi ya kanda, tunaita zone level, zinacheza. Yani kama ni kanda ya Ziwa basi Mwanza, Mara, Kagera, na Geita, Simiyu wanacheza pale kutafuta kucompete wenyewe kwa wenyewe ili kujua nani ni bingwa katika kanda yao, licha ya kwamba wana mabingwa katika mikoa yao. Kitoka pale unakwenda ligi ya taifa sasa, ambayo ndio finali tuseme. Wale mabingwa kutoka huko katika mikoa nchi nzima, bara na visiwani, wanakutana sasa ndio katika kuhitimisha ligi yenyewe ya taifa. Kwa mfumo wetu wa ligi unaanzia mwezi wa pili unakwenda mpaka mwezi wa 9.
Sawa sawa.
Mwezi wa 10 tunaingia kwenye NBL. Tukimaliza mwezi wa 10, mwezi wa 12 mwanzoni au 11 mwishoni tunaingia kwenye kombe la taifa. Tunakuwa tumehitimisha mwaka. Kwa maana tunakuwa na miezi 10 active ya kucheza kikapu.
Kweli kabisa.
Ndani ya hiyo miezi 10, gap ya kupumzika inaweza ikawa ni wiki moja, haitazidi wiki 2.
Yeah.
Na tutakapokuwa tunapumzika ni pale ambapo tutakuwa na international tournament sasa.
Okay.
Mwaka huu nimesema tutakuwa na under 16 katika ngazi ya zone, lakini pia katika ngazi ya Afrika.
Yeah.
Tumeomba pia ifanyike Tanzania. Tukifanikiwa, kama hatutapata ya Afrika, tutapata ya zone under 16.
Okay.
Both wasichana na wavulana. Tutakuwa na zone level kwa maana ya zone 5. Kombe sasa la kutafuta bingwa wa timu za taifa. Yatafanyika pia mashindano ya Tanzania, tumeomba around mwezi wa 6 hapo. Sasa hizi gap mbili hizi za mashindano ya kimataifa ndio zitasababisha tusimame ligi yetu ya taifa au ya mikoa katika ngazi mbalimbali. Lakini ukiachilia hapo, in between hapo tutakuwa na events nyingine kama Sprite BBall Kings na nyingine nyingi ambazo zitajitokeza hapo.
Yeah.
Sasa kipindi kile ambacho tuna hizi program hizi za kwetu tunazisimamisha aidha kwa siku kadhaa au kwa wiki kadhaa ili kupisha mashindano haya mengine yatokee. Lakini ukiacha hapo, kuanzia mwezi wa pili mpaka wa 12 tutakuwa na events ambazo zina run kila wiki, kila siku na kila mwezi. Niseme kutakuwa kuna activities, kutakuwa kuna mshamsha ya kikapu na pia kuna events nyingi. Baada ya kuona mafanikio ya Sprite BBall Kings, kuna wadau wengine pia wamejitokeza sasa wanataka kufanya events kama hizo.
Ndio. Yeah, okay. Yeah.
Nao tutawasikiliza na sisi kama shirikisho tutawapa fursa tuone ni namna gani nao wanaweza, lakini bila kuingiliana na haya yanayoendelea mpaka sasa.
Okay. Sawa sawa.
Kwa hiyo mwishoni kabisa tutahitimisha pia na tuzo ambayo tulikuwa tumepanga mwaka huu zifanyike, lakini kutokana na ratiba yetu ilibana sana. Kama uliangalia Taifa Cup tumemaliza karibia na Christmas, nadhani tarehe 22 3. Tumemaliza tarehe 23.
Yeah.
Kwa hiyo kwa mujibu wa mwaka sasa ilibidi tuwaachie wachezaji na wadau wengine nao wakapumzike na familia zao.
Pumzike kidogo.
Vinginevyo ilikuwa mwaka mzima tuwabane mpaka siku ya mwisho.
Yeah.
Sasa tukasema basi mkapumzike. Kwa hiyo tuna event ambayo tunataka kuintroduce inaitwa Basketball Hall of Fame Awards.
Yeah.
Hii tutakuwa tunatoa tuzo kwa wale watu ambao ni wadau muhimu, either ni mchezaji au ni mdau, inawezekana hata media au sponsors au any facilitator ambaye amekuwa akisaidia mchezo wa kikapu.
Yeah.
Tutakuwa tunatoa tuzo hizi kila mwaka kuanzia mwaka huu 2019, lakini pia tuzo hizi tutakuwa tunatoa kwa legends, wale ambao wamefanya mambo makubwa hata huko siku za nyuma.
Okay.
Wako waliotangulia mbele za haki, lakini wapo wengine wapo hai.
Yeah.
Lengo kwanza ni ku recognize, lakini pia kukumbusha vizazi vya sasa kwamba kuna watu huko nyuma walifanya mambo makubwa pia, ili sasa kuwa encourage hawa walioko sasa na waendelee kusupport mchezo wa kikapu, kwamba hata unapoondoka bado utaendelea kukumbukwa na historia yako itaendelea kudumu.
Okay, so vijana inabidi wapashe sana ili washinde tuzo ni vitu kama hivyo.
Si hiyo si ya vijana tu, hiyo ni tuzo ya watu wote, hata watu wazima, nyie media houses, vijana, sponsors, kila mtu ambaye anasaidia mchezo wa kikapu itabidi agombanie tuzo.
Yeah, okay. Sawa sawa. World Cup, yeah.
Kuna wale ambao ni active players, yes, watagombania za kwao, lakini kuna wengine ambao ni supporters na facilitators, nao watakuwa na category zao, lakini kuna wengine ni legends tu kwamba walishafanya mambo mengi huko nyuma, sasa imefika muda tu recognize, watambue, ili kuwapa hamasa vijana wa sasa kwamba yale wanayofanya sasa hayatapotea, kama taifa litaendelea kuwakumbuka, lakini pia kuweka historia ya vizuri.
Yeah. Kweli. Kweli.
Malengo baadaye ni kuwa na kama library ambayo itakuwa inatunza hizi kumbukumbu sasa kwa namna yote, either namna ya picture, souvenirs na kadhalika, ili vizazi vitakavyokuja huko nyuma vijue mchezo wa kikapu ulitoka wapi, nani alifanya nini na kuendelea mbele sasa.
Sasa tuzungumzie mashindano ya Sprite BBall Kings. Inawezekana watu wakawa wanajiuliza maswali mengi sana. Najiuliza, wanasema kwamba mfano kama BBall Kings ile mbona wanaandaa Sprite EATV lakini EA Radio. Mwaka jana amefanikiwa sana, 2017 pia amefanikiwa sana. Inawezekana watu wakawa wanajiuliza TBF wenyewe kazi yao inakuwa wapi? Au mashindano mengine ambayo yanakuwa basketball kuna watu wameandaa, TBF wenyewe wanafanya kazi gani? Jibu litakuwa ni nini? Yeah.
Sisi TBF kwa mujibu wa sheria ndio wenye haki ya kuendesha mchezo wa kikapu Tanzania. Lakini sisi hatuwezi kufanya kila kitu.
Okay.
Kama nilivyosema awali, sisi tunahitaji wadau kama EATV, kama Sprite na wadau wengine kutusaidia sasa katika utekelezaji wa program. Kuhamasisha mchezo wa kikapu uchezwe, ukubalike, upendwe ni kazi ya kila mtu. Kwa hiyo kinachofanywa wenzetu kama Sprite, ambao ni kampuni ya Coca-Cola kupitia kinywaji cha Sprite, wao wana uwezo kwa maana ya fedha na rasilimali nyingine kusaidia, lakini pia wanataka product yao ifike kwa category fulani ya watu, then wanaona mchezo wa kikapu unaweza ukatimiza yale malengo yao, wanakuja kwa mchezo wa kikapu.
Yeah. Yeah. Okay. Yeah.
Nyie EATV ni media house, mna reach yenu, mna watu ambao wanawasikiliza, wanaofuatilia.
Yeah.
Sasa nguvu hii ikiunganika kutoka kwa mdhamini kuja kwa facilitator kama EATV na akashirikiana na mwenye mchezo wake sasa ambaye ni TBF, hii nguvu hii inaweza ikaleta impact kubwa katika maendeleo ya mchezo wa kikapu Tanzania.
Okay.
Lakini pia similar initiative ikafanywa na taasisi nyingine pia itasaidia zaidi kukuza mchezo wa kikapu Tanzania. Kwa hiyo sisi kama shirikisho sasa tunashirikiana na EATV kama media house pamoja na Sprite kama sponsor kuandaa mashindano yale na kuhakikisha kwamba yanafanyika kwa mujibu wa taratibu na kanuni za mchezo na sheria.
Okay.
Kwa sisi tunasimamia upande wa kanuni, taratibu na sheria, kutoa na logistics zote kuhakikisha kwamba mashindano yanafanyika, kutoa officials, mchezo wa kikapu unachezwa na mareferee, lakini pia wachezaji ni wa kwetu pia, kuwaruhusu wacheze, kuwasimamisha ligi zetu mbalimbali na matukio yetu, kutoa fursa zile waweze kucheza, na makocha wetu mbalimbali ambao wanakuwa wanatumiwa na vilabu vile ambavyo vimekuwa vimejiandikisha katika BBall Kings na table officials na kadhalika, na miundombinu yenyewe kwa maana ya viwanja, vibali vyote vile, zile vyote vinafanywa na TBF.
Okay. Tuzungumzie kitu, kuna maneno mengi sana yamesikika hapa katikati kuhusiana na timu ya taifa, namaanisha kocha wa timu ya taifa kwamba akai nanilia kai Tanzania na kaa nje, unajua zile wadau wanazungumza maneno mengi sana. Vipi yeye anafanyaje kazi yake? Kwa sababu kuna muda mwingi sana ambao anatakiwa ifundishe timu ya taifa ili timu yetu iweze kuwa kubwa zaidi. Hili limekaaje?
Asante. Kwanza niseme tu kwamba mimi nitumie fursa hii kwanza kuwashukuru kwa kuuliza hilo swali, lakini pili nishukuru serikali kwa sababu programu hii ya timu ya taifa inagharamiwa na serikali, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo na kupitia Baraza la Michezo la Taifa.
Yeah. Sana na michezo ya.
Kutoka Baraza la Michezo la Taifa ndio inakuja sasa Shirikisho la Mpira wa Kikapu Tanzania, ambapo sisi ndio tuna role ile sasa.
Yeah.
Kocha huyu alikuwa engaged na ana mkataba na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na anafanya kazi yake. Yeye basically kazi yake yako Marekani, amepewa jukumu la kuhakikisha kwamba mchezo wa kikapu Tanzania unakuwa, kwa maana ya ku-identify na kutengeneza program ambayo itahakikisha tunakuwa na strong national team, lakini pia mchezo wenyewe unakuwa.
Okay.
Kocha baada ya kufika Tanzania sasa, yeye alichofanya baada ya kuona changamoto tulizonazo, aliona kwamba namna mojawapo ya kukuza mchezo ni kufundisha vijana wadogo na kuwapatia access ya kwenda nje ya nchi kucheza ligi zenye ushindani.
Okay.
Na ndio maana sasa tuna hii program ya kupeleka vijana wa nje. Na ndio maana wengine wanasema anakuja kufanya scouting. Ni kweli anafanya scouting, ni jambo jema, na hawa vijana wanaokuwa identified wanakwenda wanapewa opportunity ya kucheza high school au college level kule Canada na Marekani.
Yeah.
Lengo kwamba vijana wanapocheza kule wakirudi wanakuwa ni competitive players.
Okay.
Na kwa sababu wengi ni vijana wadogo miaka 16, 17, 18 au 19, lakini chini ya 20. Ina maana katika miaka miwili mitatu ijayo watakapokuwa 20, 21, 22 watakuja kusaidia timu ya taifa. Kwa hiyo hawa ni wachezaji potential kwa ajili ya timu ya taifa, na sisi kama shirikisho tuna encourage program kama hiyo iendelee.
Okay.
Sasa bila yeye kuwa kule Marekani ni vigumu pia kuwa monitor, kwa sababu hata wanapokuwa kule ana monitor, anawafuatilia katika mashule waliopo, lakini kuhakikisha kwamba yale anayotaka yeye wafanye wanayafanya. Kwa hiyo anapokuwa kule anafanya kazi yetu, na akija hapa sasa anafanya pia kazi yetu. Anapokuwa hayupo hapa,
Yeah.
kuna kocha Bahati ambaye ndio anasimamia program yetu ya vijana, ambaye yeye pia ni part of YDP project.
Okay.
Sasa kupitia hizi project mbalimbali tulizonazo na project ya vijana wetu, makochi Bahati na makocha wengine wanaofanya programu hizi kupitia kamisheni yetu ya mashule wanakuwa wanamjulisha progress, na yeye anaandaa sasa clinic, mafunzo ya siku chache 3, 4, 5 kwa wiki.
Okay.
Anakuja Tanzania, anakuja mara tatu, mara mbili au mara tatu kwa mwaka Tanzania.
Okay.
Mwezi huu uliopita Disemba alikuwa hapa Tanzania. Mwezi wa 4 atakuja tena Tanzania. Atakuja tena na baadaye katikati au mwisho wa mwaka. Sio kwamba hafanyi kazi, isipokuwa tu kwamba Watanzania wanataka wamuone full time yuko hapa.
Okay.
Lakini anakuja pale kulingana na ratiba yake, lakini pale ambapo tunasema sasa hapa tunamhitaji full time, nadhani hapo tutafanya naye mazungumzo, kwa sababu ukiacha tu kazi yake ya kufundisha timu ya taifa kule Marekani, pia anafanya kazi nyingine inaweza kumuongezea kipato, kwa sababu hela tunaompa sisi kwa kweli niseme ni posho tu.
Yeah. Okay. Okay.
Huwezi ukapata hela ya kumlipa kocha mwaka mzima kaya hapa, wakati labda kwanza inawezekana fedha zisitoshe, lakini la pili, timu mashindano ya kimataifa huwa yanakuwa katika kwa mwaka mzima hayatazidi wiki mbili, kwa maana wiki moja ni ya under 16 au under 18 na wiki nyingine ni ya senior teams.
Yeah.
Ukiachilia hapo sasa ni local leagues tu zinaendelea na mashindano mengine ni ya vilabu. Kwa hiyo sasa ukiangalia kwamba assignment yake kwa mwaka haizidi wiki mbili tatu. Ila kabla ya hapo of course anatakiwa akae na timu, lakini yeye anashirikiana na makocha waliopo katika kuhakikisha kwamba timu inakaa. Kwa hiyo sasa tunachofanya ni nini? Ndio maana tukamwambia wewe awekeze zaidi kwenye youth program ili tuhakikishe kwamba tunaweza tukajenga vijana wengi chini huku akishirikiana na local coaches, na anapokuja hapa huwa anafanya kwa kushirikiana na local coaches.
Okay.
Mwaka huu alifanya camp Arusha na Dar es Salaam mwaka uliopita. Mwaka huu atakaokuja atafanya camp Mwanza nadhani na Dodoma au Mbeya, lakini pia ataendelea na program hiyo kuhakikisha kwamba ana cover nchi nzima. Kwa mimi niseme tu kwamba kwa sasa kama tulivyopanga anaendelea na kazi yake, ila baada ya muda tutafanya tathmini.
Okay.
Sisi kama shirikisho tuna commission yetu ya makocha, tuna commission ya ufundi, tuna commission ya mashule na watoto. Zote zitafanya tathmini na kutuambia je, tunahitaji kuendelea kuwa naye au kama tunahitaji kuendelea kuwa naye then tuendelee kwa utaratibu gani. Kwa hiyo ikijitokeza kwamba tunamhitaji full time, tutaangalia sasa uwezeshaji.
Sawa sawa.
Itabidi tumpatie nyumba, tumpatie usafiri na awe na program sasa na tuweze kumlipa sasa mshahara wake wa kukaa hapa mwaka mzima.
Okay. Okay.
Tunachofanya sasa hivi hatumlipi mshahara wa mwaka mzima. Tunamlipa kile kipindi tu anachokuja hapa Tanzania.
Sawa sawa.
Tunamlipia tiketi, tunamlipia hoteli na malazi na upkeep cost zake za kuhakikisha kwamba anakuwa comfortable Tanzania, lakini pia katika ambapo kipindi hayuko hapa tunampa hizo assignment za kuhakikisha kwamba anafuatilia vijana wetu hawa, lakini pia anatutengenezea mahusiano na taasisi nyingine kule Marekani ili katika kuhakikisha kwamba tunaboresha mchezo wetu wa kikapu nchini Tanzania.
Okay.
I believe kuna show today utakuwa umejifunza vitu vingi sana. Kuna vitu ambavyo utakuwa umevinyaka kutoka kwa rais wa TBF. Utakuwa umesikiliza vitu ambavyo inatakiwa uvizingatie ili wewe uweze kufanikiwa pia. Uzuri wa watu ambao wanafanikiwa huwa wanafanya kitu kimoja tu, sawa. Unaweza ukasikiliza pointi kutoka sehemu nyingine tofauti alafu ukafanikiwa. Nishawahi kutolea mfano wa mchezaji kama Mike Jordan. Yeye anakuambia role model wake mmojawapo tu, unajua zile ni msanii wa muziki. So kama yeye alimsikiliza msanii wa muziki alafu akamuinspire, lakini yeye akafanya vizuri kwenye basketball, basi hiyo ni kitu kizuri zaidi. So wewe unaweza ukawa mimi ndio role model wako alafu pia ukafanya kitu kingine. Wanasema sifa jisifie mwenyewe. Of course ilikuwa ni Sprite BBall Kings show ya kwanza kabisa kwa mwaka 2019 exclusive hii hapo ilikuwa na rais wa TBF. Mimi niseme tu asante kwa wote ambao mlikuwa mnadondosha komenti zenu kupitia ukurasa wetu wa Facebook ambao ni www.facebook.com/atv.tv. Mimi naendelea kula raha sasa hivi, nataka niagize Sprite ili nikinywa nijisikie fresh, alafu kiu yangu iishe, alafu kila kitu kiwe good. Na wewe so fanya kitu hicho hicho, kunywa Sprite na michongo yote iwe sawa. So Sprite BBall Kings, we talk basketball and we play basketball. Lakini sasa hivi kuna Sprite BBall Kings, pesa zitakuwa nyingi zaidi. Nimesema tu, acha mimi nipumzike.